Ni Jumamosi, Februari 20, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu unakujia baada ya kutafsiriwa kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayoletwa kwako kila siku ikusaidia kuliweka neno la Mungu kwenye vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mafundisho haya tayari yameshawabariki na kuwasaidia mamilioni ya watu. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 sasa duniani na yamesambazwa zaidi baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi tu zaidi. Mafundisho haya hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Nimekuletea kwako ili uwe rahisi kwako kujifunza neno la Mungu na kushauri ujifunze mwenyewe pia kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema imani yako itapimwa. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10, nalo linasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema, Mtume Paulo alisema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Inasema wengi wataiacha imani. Kwa nini hili halina budi kutokea? Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 7, wakati Mungu alitaka Gideoni aende akapigane na Wamidiani, Mungu alimhakikishia kupitia malaika kuwa Gideoni atawashinda maadui zake. Gideoni akadhani angelihitaji jeshi, kwa hiyo akawakusanya wanajeshi wake. Lakini Mungu akamwambia, ukienda na askari wengi namna hiyo, utadhani kuwa umeshinda vita mwenyewe. Waambie kila mtu anayeogopa arejee nyumbani. Na Biblia inasema askari 20,000 kati yao walirudi nyumbani. Soma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa 3. Kisha Mungu akamwambia, nataka kuwapima askari 10,000 waliobakia. Walete hadi kwenye kijito cha maji na waambie wanywe maji. Utawabakisha wale tu watakaokuwa wakinywa maji huku wakichukua tahadhari ya adui. Na Biblia inasema kati yao ni 300 tu waliofanikiwa katika jaribio hilo. Soma Waamuzi sura ya 7 mstari wa 4 hadi wa 6. Hata hawakujua kuwa walikuwa wanapimwa. Pia katika kitabu cha Yeremia sura ya 9, Biblia inasema watu walijizoesha vinywa vyao kusema uongo. Walikuwa wadanganyifu kupita kiasi, hata ndugu hakuweza kuaminiwa. Kwa sababu ya udanganyifu na unafiki na uongo, Mungu akasema, tazama, nitawayeyusha na kuwajaribu. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 7. Hii itakwenda kutokea katika siku hizi za mwisho. Jaribio kuu la kupimwa laja na tayari limeshaanza, kwa sababu Mungu lazima awatenganishe walio wa kweli kutoka wale ambao si wa kweli, wale ambao hawakuwa wa kweli mbele za Mungu. Kama hii haingekuwa muhimu na ya makini, Yesu hangelikuja kuingilia kati kwa ajili ya kanisa la Philadelphia kama tunavyosoma katika mstari wetu wa msingi. Kama imani yako iko ndani ya Kristo kwa dhati, inakwenda kupimwa na kujaribiwa, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 7. Acha Yesu Kristo na ufalme wake iwe ndivyo pekee vya muhimu kwako katika maisha haya. Maungamo, kiri pamoja nami. Nimezamisha mizizi yangu na kujijenga imara ndani ya Kristo. Ninaishi maisha makamilifu ya ndoto ya Mungu kwangu. Maono ya kukuza ufalme wake na kutangaza Injili duniani. Nimejiweka na kutazama yaliyo juu, na sijielekezi katika raha za muda zinazopita za dunia hii. Nabakia kuwa imara, sitikiswi. Nafanya kazi ya Bwana kwa furaha, wakati nikikaza macho yangu kutarajia kuja kwake tena.
Amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 23 mstari wa 10, pia Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili, na pia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10, tafsiri ya CEV. Kwa leo naishia hapo. Unaweza kufuatilia masomo haya pia kupitia channel yangu ya YouTube yenye jina langu. Pia kama una maswali ama unataka kumpa Yesu maisha yako, napatikana kwa nambari hii alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.